Shukrani Beatrice Eric kwa taarifa hiyo. Wafanyabiashara waliokuwa wakilitumia soko la Mandela mjini Sumbawanga lililoungua mapema hapo mwaka jana wamelalamikia walichodai kuwa ni ucheleweshwaji wa kujengwa upya kwa soko hilo, hali ambayo inawasababishia ugumu katika kuendeleza biashara zao. Tupe taarifa zaidi.
Oktoba mwaka jana soko la Mandela liliungua na kusababisha hasara ya zaidi ya shilingi milioni 308 mali ya wafanyabiashara hao waliokuwa wakilitumia soko hilo kama eneo lao la ajira. Tangu wakati huo mpaka sasa hakuna juhudi zinazoonekana za kutaka kulijenga upya soko hilo, na sasa wafanyabiashara hao wanapaza sauti kuziomba mamlaka husika kuharakisha ujenzi wa soko la Mandela.
Soko hili la Mandela ambalo liliungua toka mwaka jana mpaka sasa hakuna kinachoendelea, hatuna biashara, tumekaa kama tulivyo, tukapelekwa Sabasaba. Matokeo yake waliopangiwa sehemu nzuri ndio hawa ambao sio wahangwa wa soko. Tuko pembeni, hatufanyi biashara, tunasomesha, ni wajane. Mpaka sasa hatuelewi kinachoendelea.
Tunalalamika kuhusu soko hili kwa kukaa muda mrefu bila taratibu zinazoendelea. Tulipoenda manispaa tulikubaliwa kwamba ni kweli inabidi mtengeneze utaratibu wa wote mnaolalamika mlete majina. Tulipeleka majina, tumeleta greda, tumetafuta, limekuja hapa, limeanza kusembua. Lilipoanza kusembua kama ndani ya saa moja wakaja wakatusimamisha watu wa polisi.
Manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa imepata malalamiko hayo ya wafanyabiashara, na haya hapa ndo majibu yake yanayotolewa na meya wa manispaa ya Sumbawanga Justin Malisawa.
Kwa taarifa ambazo zimekuwa za kizushi ni kama tumewazuia wafanyabiashara. Baada ya kuunguliwa lile soko letu, kimsingi tuliwachukua wafanyabiashara na kuwapeleka Sabasaba. Lakini ipo mikakati ambayo tumekuwa tukiendelea nayo, kwa maana sasa ya kuona lile soko tunaweza tukalijenga kwa kuwashirikisha wafanyabiashara au tukapata fedha wenyewe. Lakini kwa hatua tuliyofikia, tumeanza sasa vikao na wafanyabiashara ili kuweza kuona tunaweza tukatokaje kwenda kwenye soko la Mandela. Lakini kwa sasa ambapo bado michakato hii inafanyika, basi nitoe wito wafanyabiashara wote waendelee kutumia soko la Sabasaba.
Kutoka Rukwa, Willis Mia, Channel 10.